Safari ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu tulikuwa tunaungaunga, ila tulifika salama. Tulifika saa 6 usiku, lakini ni saa 7 eh?
Saa 7 hivi.
Sawa, lakini nataka tu niwahakikishie kwamba hawa ndugu walioko safarini watakapofika mahali hapa, yani watakuta kila kitu kiko tayari, kwa sababu timu imejipanga, iko vizuri na kazi imeshaanza.
Kabisa yani.
Kama mnavyoona kuna sufuria la maharage pale tayari linachemka. Saa hizi tunaandaandaa mchele hapa kwao, wawe tu na amani kwa kweli, wasafiri wakitarajia kwamba watakuta msosi hapa tayari umekwisha kuiva.
Kabisa kabisa.
Kwao wasiwe na wasiwasi.
Jamani watumishi, muwe na amani katika safari yenu. Nilikuwa nikiongea na mwenyekiti hapa. Labda mwenyekiti tu kwa neno la mwisho, unazungumziaje safari ya hawa watu na unawaambiaje?
Kwa kweli mimi tu nawatakia tu safari njema, Mungu awe pamoja nao.
Safari njema.
Basi Mungu akubariki mtumishi.
Wafike salama, wafike wakiwa na njaa, wafike wakiwa na
Amen, ubarikiwe pia.
Mwenyekiti,
njaa ili washibe.
Eh, wakiwa na njaa sana.
ili washibe.
Maana tumeandaa chakula ambacho kwa kweli
Eh, kabisa.
Basi hamna namna, kwa sababu pia umesema kwamba maharage yanaendelea, basi ngoja tuwaonyeshe kwamba kuna vitu vinaendelea pia.
watakifurahia. Alafu kuna kabeji hapo pia.
Kuna vitu vingine vizuri vizuri kama hivi.
Mchele huko ndani huko.
E, na ile mikate imeisha.
Kwa hiyo wasijali. Mikate nadhani watumishi wamesha.
Imeshaisha.
Kuna sufuria la chai wale watakaohitaji.